Athari nyingine ya ulimwengu wa roho kwenye maisha ya kawaida tu, sio maisha ya utumishi, sio maisha ya kanisani. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo ulimwengu wa roho unaathiri mahusiano ya ndoa na kimapenzi. Nikuonyeshe kibibilia namna ambavyo ulimwengu wa roho unaathiri mambo ya ndoa na mahusiano ya kimapenzi. Na hapo nitakaa kwa sababu there is an interest. Ulimwengu wa roho upande wa nuru na upande wa giza ni wadau kwenye mahusiano ya watu ya kimwili. Ni wadau. Ni wadau. Sinaeleweka. Ni wadau. Sema ni wadau. Nataka nikuonyeshe. Na tofauti na shughuli nyingine, shughuli hii karibia kila mtu anaifanya. Yaani kuna mtu ambaye hata akaa afanye biashara, ila kuna siku ataoa au ataolewa. Kwa yeye biashara haimuhusu, ila ndoa inakuhusu. Kuna mtu ambaye hata kaa aende shule, kwa vita ya shule haimuhusu. Kuna mtu ambaye hata kaa afanye siasa, kwa vita ya siasa haimuhusu. Kuna ambaye hata kaa afanye huduma, vita ya huduma. Ila karibia kila mtu hata ambaye hajaoa anaenda kwenye ndoa. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo ndoa inaweza kuwa. Sasa sio kila ndoa, nataka nieleweke. Simaanishi ulimwengu wa roho unasababisha kila kitu. Sio maana yangu. Kuna mambo mengine mtu anaharibu ni yeye mwenyewe tu, tabia zake tu, ni mambo yake tu ya mwilini. Ila nataka nikuonyeshe namna ambavyo ulimwengu wa roho unavyoathiri na ulivyo na ubia, unavyopenda kujihusisha na mambo ya mahusiano ya kimapenzi na ndoa, na kwa nini wanahusika. Nataka nikuonyeshe kibibilia. Ulimwengu wa roho ukiupuuzia, unapuuzia kila eneo la maisha yako. Nianze hivi. Mtu atakaye kuoa, mtu atakaye kuoa au mtu utakayemuoa atakuathiri. Atakuathiri. Kuna watu walikuwa sawa tu mpaka alipoolewa. Kuna watu walikuwa sawa tu mpaka alipooa. Kuna watu walikuwa sawa tu mpaka alipoanza mahusiano ya kimapenzi na yule binti. Kuna watu walikuwa sawa tu ni mpaka alipolala na yule manager. Alikuwa sawa tu. Alikuwa sawa tu. Kila unapoona watu wako kwenye mahusiano ya kimapenzi au ndoa, ziko sababishi tatu. Nitakutajia. Ni mambo matatu tu. Ni moja kati hayo na sio yote, ni moja kati ya mambo matatu. Sababu ya watu kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi au kuingia kwenye ndoa ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza ambalo linasababisha watu waanze mahusiano ya kimapenzi au waingie kwenye ndoa ni mambo ya mwilini. Mambo ya sababu za mwilini. Kuna mtu anaoa kwa sababu za mwilini tu. Binti huyu ni mrembo, kapenda urembo, kapenda uzuri, au huyu binti kwa zile wana common interest zile za just logically interest, sio issue ya rohoni nyingine. Kama tu ni anapenda swimming, mimi pia napenda swimming. Yaani yeye amevutiwa na mambo ya mwilini, basi hicho tu cha mwilini tu. Kama ama ni tabia fulani za mwilini ambazo mtu anazo, au labda ni urembo fulani, ni mweupe. Kuna mtu anapenda mke mweupe, pendeza usipendeze, kama sio mweupe hana time na wewe. Sasa kila ndoa ambayo imesababishwa na mambo ya mwilini ni rahisi kuvunjika. Sababu mambo ya mwilini huwa yanabadilika. Sababu kama if the bond is just something natural, that bond is not strong. Ni mpaka itokee labda kwamba hawa watu tabia zao zitabaki vile vile ambazo ziliweka pamoja, au kwa sababu kama ni maumbile waga yanabadilika. Sio kama unafahamu? Sio kama unafahamu hivyo, waga yanabadilika. Kuna siku jana moja kwa ananiambia, "Pastor, nimepata binti modo kwa mimi napenda binti modo." Nikamcheki nikasema, si nimwambie au nisimwambie? Anasifia modo. Nikasema, si nimwambie huyu jamaa? Sema, "Pastor, yani maombi yangu mara zote ni kwa Mungu anipatie binti modo. Pastor, nimepata binti modo." Nikasema sijui nimwambie au nisimwambie. Sababu na siri yake. Nikasema nikimwambia nitamvunja moyo, acha tu avuke bahari ya Shamu akutane na Wanefili kwenye ile nchi ambayo anaiendea. Kama kuna jambo usiangalie kumwoa binti ni umodo. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Mimi nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Wakubwa wamenielewa. Wakati namuona mke wangu alikuwa modo, kembamba kamodo. Siku ya harusi nilimbeba, nilikuwa nampiga namsha juu hivi. Leo habebeki. Nikimrusha simdaki. Ninambeba kwenye maombi tu. Ai! Oi! Ai! Ina maana kama ndoa yangu ingekuwa ni ya umodo, saizi ningekuwa na mgogoro wa ndoa. Tayari. Kwa sababu maisha mambo yamebadilika. Mabinti wote sio wa umodo. Ni hali ya hewa tu. Ikitingishika. Unashangaa hekalu la Bwana linaongezeka, hekalu la Bwana. Haleluya. Ai. Ui. Sababu ya pili. Na kupeleka ambako nataka nikupeleke, don't worry. Twende pole pole. Sababu ya pili inayofanya watu wanakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi au kwenda kwenye ndoa ni mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia makubwa ni mawili, mali au ukuu. Mali, yani mali au ukuu. Power, influence. Mali. Kuna mtu anaolewa hajaangalia pua zako. Hana shida, anakuambia mapungufu yote nitakuvumilia, uwe na hela tu. Mwingine sio mali, ni ule ukuu. Yaani ukuu ni ile power. Mtu ana influence kwenye jamii, ama ni mbunge au ni msanii maarufu. Yaani huwezi kuamini wanawake wana wanapenda vitu hivyo, wengi wao. Hapa asemi tu, kama unapenda mume wa namna gani, atakwambia mwenye roho saba. Ukimuuliza hapa, we binti, unapenda mume wa namna gani? Akiwa kanisani, mimi napenda mume mcha Mungu, ana roho ya hekima, ana roho ya maarifa, ana roho ya kumcha Mungu, anampenda Baba, anaambatana na kanisa, anamtumikia Bwana. Atakutajia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Mkute anaongea na wenzake mashosti, wanakuchambua hapo. Sasa asemi roho saba, no. Kuna mtu mali, umewahi kuona mtu ni mzee, mzee wa kufa, ni mzee ambaye atakufa anytime, ila ameoa kabinti kalembo. Nani amewahi kuona? Mnalo mzee ana roho saba. Ana roho moja tu, roho ya hela. Au ukuu. Ukuu hata kama una hela, ukiwa tu mkuu tu. Na ukuu, kila maisha yana wakuu wake. Hapa kanisani pia kuna wakuu. Ndio maana waga ni vizuri uoe mapema, wakati ujao mkuu na wakati una mali. Huo ndio muda mzuri wa kuoa, upate mtu genuine. Unapoanza kuchumbia una gari, I say. Una gari, unataka kuchumbia, una gari. Binti mwenyewe ukishaongea naye anakuambia nimwombe Mungu wa nini? Mungu ana mambo mengi sana, tusimsumbue Yehova. Jibu ni ndio. Sasa tuombe nini? Tuombe mambo ambayo yako wazi. Hayo ndio pia nakuombea hayo. Namba yako ya simu ni ngapi? Chukua namba ya Pastor Pendaeli. Mpigie simu. Nenda uchumba na ndoa. Umenielewa kaka? Na atakufuatilia. Umeshaenda. Umeshaenda jamani, usikawie, unajua atakuombea maombi yote. Ameona mali, ameona ukuu. Ndio maana ni vizuri kutafuta mahusiano haya wakati una kitu. Ukiwa una kitu, na kama una kitu kachumbia binti akasema hapana, piga magoti, sema asante Bwana Yesu umeniokoa na majanga ya mbeleni. Sema tu asante Yesu, nasonga mbele. Namba 3, sababisha mambo haya ni ulimwengu wa roho. Sasa nitajikita hapo. Kuna wengine wanaoana imesababishwa na ulimwengu wa roho. Amen. Kwa kila ukiona watu wameoana, sasa sitaki sasa uwe mdukuzi. Kwa sababu hivi Pastor Msimbe, wewe kwenye hizo tatu yako ni ipi? Hayakuhusu. Ya watu hayakuhusu. Shughulikia ya kwako. Haleluya. Haleluya. Sasa tuanze sasa, nataka sasa nikuonyeshe sasa Namna ambavyo ulimwengu wa roho na watu wengi sana waga wanaolewa bila kujua. Bila kujua. Nitaeleza mbele hapa. Yaani unaweza ukaolewa au ukaoa lakini hujui kwamba unavutwa rohoni, hujui. Ila mmoja anajua. Anayekuvuta anajua. Yaani unaweza kumuona binti ukampenda lakini amekuvuta na yeye anajua kinachoendelea. Kuna kijana hapa kanisani, nitoe ushuhuda wa kweli. Kuna kijana, nisikilize kwa makini. Kuna kijana wa hapa kanisani, story ya kweli, na yuko hapa. Ila kijana relax, maana siongee jina la mtu. Aliona tangazo la gazetini, tangazo la kazi kwenye gazeti, aka-apply, akapeleka barua kwenye hiyo kampuni. Akiwa pale akamkuta dada moja reception. Yule dada akamwambia, hizi barua peleka Masijala. Akaenda Masijala. Pale Masijala akaambia hapana, sasa hizi barua hizi peleka posta. Kwa akapeleka posta barua yake ya kazi. Akajibiwa baada ya miezi miwili kwamba amefanikiwa, kwa aende kwenye nini? No, sio usaili. Usaili si interview. Okay, yani akafanya interview baada ya wiki kama tatu hivi akapigwa simu amefaulu usaili, kwa sasa ajiandae kwenda kwenye kozi. Ile kazi kuna kozi ambayo inabidi waende mkoani. Akiwa anajiandaa, baada ya wiki moja ananiambia akapigiwa simu na mtu. Akasema, "Hey, fulani, niko hapa Ubungo na shida na wewe. Namba ngeni. We ni nani?" Story ya kweli. Hiyo mtu yuko hapa. We ni nani? Akasema, unikumbuki ile siku umeleta barua yako ya kazi? Mimi nilikuwa pale reception. Sasa kwa sababu sasa alipokuvuta sura simkumbuki. Ene akaenda. Alipofika Ubungo pale akamkuta yule dada ambaye alikuwa reception siku anapeleka barua. Ana mtoto mchanga wa kama wiki moja au mbili hivi. Akasema, nimekuita kwa sababu inabidi nende kwako. Kivipi? Akasema ya. Na wakati anaongea vile vile watu bado wanaongea, akaita huyu dada, akaita bajaji. Bajaji, bajaji njoo. Akasema ingia twende kwako. Kijana ananiambia, pastor, huwezi kuamini. Yaani nguvu ya kusema hapana haikuwepo. Akaingia kwenye bajaji na mwanamke ana kitoto kichanga, wakaendesha mpaka kwake. Anakaa Mburahati, chumba kimoja. Dada akaingia, akashusha mabegi, akalipa hela ya bajaji. Baada ya pale akaanza kufua nepi. Yaani amefika. Kijana akasema, pastor, nikaoa. Nikasema subiri kwanza. Sema pastor, ndio hivyo. Nikaoa. Yaani kwa hiyo yule binti akafika ana katoto ka wiki moja au mbili. Huyu jamaa hajui baba wa mtoto, hajui chochote kuhusu mwanamke zaidi ya kwamba alimuona reception siku anapeleka barua ya maombi ya kazi. Ila huyu binti sasa anaishi naye kwake. Anasema pastor, huwezi kuamini, yani akili ni kama vile haipo. Yaani siwezi kusema hapana. Nikaanza kutoa maelekezo, piga kona, piga hivi hivi. Wakatenga nyumbani. Binti akashusha mabegi, akasema kijana, unaweza ukaenda shughuli zako, jioni utanikuta hapa nyumbani. Akaanza kufua nguo, akazianika. Anasema pastor, nililea yule mwanamke kwa sababu kwa ule muda ndio tu amejifungua, akawa kwangu, natunza mtoto, naleta hela za mtoto. Anasema nikaishi naye mpaka ule muda wa mwanamke kukaa bila kufanya mahusiano ukaisha, tukaanza kufanya mahusiano, tukaanza kuishi. Na anasema wakaishi, yani binti asubuhi akiamka anakwenda reception, huyu pia akiamka alipangiwa kazi sehemu nyingine, ile kampuni hiyo anakwenda kule. Anasema wakaishi hivyo. Huyu anasema huyu mwanamke, huyu kijana Akikwambia usifanye jambo hili, ukifanya anakupigia simu. Nilikwambia usiongee na wanawake. Huyo Neema unaongea naye nini? Jambo gani kwangu umelikosa mpaka uongee na Neema? Anasema jina la mtu. Yes, unaongea naye. Jamaa ameoa lakini. Jamaa wife. Huyu ni wife. We puuzia tu, jifanye uko busy sana na kuuza dagaa. Utaoa. Kwa kuitwa. Utapigiwa simu ya ndoa. Utapigiwa simu. Sema sio mimi, sio mimi. Lakini kuna kazi ya kufanya sasa. Sio kuongea tu. Ulimwengu wa roho, it is very real. Very real. Sasa huyu mwanamke akaanza kuwa anamsimulia alivyoolewa naye. Yaani ana courage sababu anajua hawezi kuniacha. Sasa unajua siku ile, sasa jamaa anamuuliza hivi ulinijuaje mpaka unipigie simu? Sema mimi siku ile ulileta barua niliangalia namba yako ya simu. Yaani nilikupenda, yani nilikupenda yani. Kuna binti anakupenda hajakwambia tu, anachukua namba ya simu. Subiri. Anasema nilichukua namba yako ya simu. Alafu nikaangalia jina lako. Anasema nilihitaji vitu tu vitatu. Nimekuona nikakupenda. La pili jina lako, tatu namba ya simu. Over, imeisha. Anasema nikaenda Tanga kwa babu yangu. Anasimulia namna ambavyo alimpata kijana huyu, alimuona akampenda. Wangapi wamekuona wakakupenda? Jaza mwenyewe. Sema pastor, mimi nina nini mpaka wanipenda? Ah, una nini? Wewe ni mwanaume. Ni hicho tu. Anasema babu yangu akanitengenezea vitu. Ndio maana nilipokupigia simu ilikuwa lazima uje. Na kijana anasema alikuwa busy, alikuwa anafanya kazi temple sehemu fulani, kampuni ya wazungu. Anasema aliacha. Anayo Ubungo, ameitwa Ubungo. Yaani yuko tayari kazi afukuzwe ila aitikie wito wa kwenda kuoa Ubungo. Ai! Kwa hiyo anaanza kumsimulia. Anasema alikuwa akilala naye usiku, mke anapotea haonekani. Mlango umefungwa. Baadaye anatokea chooni anasema nimerudi. Umerudi, umerudi, yani nitoa kidogo. Kumbe sikukuaga, nitoa kidogo nimerudi. Kijana akapambana hatoki. Anasema akitaka kuja mahali. Anasema alikuwa anakaa nyumbani mwezi mzima. Haendi kazini. Alafu huyu mke wake anamwambia tayari nimeshamaliza, nenda kazini tu, hakuna shida. Akienda kazini wanasema kazini kila siku alikuwepo. Story ya kweli. Ulimwengu wa roho ambao unaupuuzia sana, Kama ulimwengu wa roho utaniathiri nini bana? Utaniathiri nini? Somo tu ya mambo ya kanisani tu ya kidini tu. Ah, maana mimi sio mwanadini bana. Hey, utaitwa stendi ya mkoa kwenda kuoa. Anasema huyu mwanamke anapotea, alafu anarudi anasema nikamtoa kidogo. Sasa alipambana kuchomoka, sababu baadaye akagundua no, hapa sio penyewe. Huyu mwanamke akapata mimba. Akamwambia hivi, mimi nikizaaga aliyenipa mimba waga anakufa. Ndio maana yule mtoto wa kwanza ambaye nilimleta hapa baba yake alikufa. Kwa wewe pia mawili tu utakufa, yani nikizaa tu utakufa. Ah! Jamaa akaona ishi imekuwa ngumu hii. Sababu anaona bado kijana mbichi, sema ai nitakufa. Akaanza kusaka makanisa. Kaka ana ndugu yake ambaye alikuwa anafahamu hapa. Akasema nenda haraka sana. Hiyo issue usiende assemblies. Hiyo issue kijiwe chake ni ufufuo. Akamwambia tafuta uwezavyo lilipo kanisa la Gwajima, tafuta uwezavyo, nenda hapo. Akatinga hapa. Alipotinga hapa akapigwa simu yule dada, mpuzi wewe, yaani Kati ya kanisa yote umekosa yote, umeenda hapo, muone mpuzi kabisa. Jamaa akaendelea kuja. Anampigia simu hivi, unataka kuniua sasa? Unataka kuniua kabisa yani. Unataka kuniua yani. Wewe, kanisa hilo. Kwa nini yani wewe umekosa wewe umeenda hapa yani? Wewe umekosa sasa umeenda hapo. Anapiga hapa. Ndio baadaye akachomoka. Ilikuwa ni kuchomoka, ni kwa neema iliyozidi. Lakini nataka uwaze, hajavutwa na hela. Hajavutwa na ulema. Sema pastor, yani ni baada ya kuwa kanisani hapa na kujifunza masomo hapa nikaanza kuwaza hivi iliwezekanaje? Unawezaje kijana kama mimi mbichi, ni kijana mdogo, huyu mwanamke anamzidi umri, nawezaje kuoa mwanamke mwenye mtoto mchanga? Iliwezekanaje hivi? Babu wa Tanga. Lakini ulimwengu wa roho, kuna watu wanaingia kwenye mahusiano ni mipango ya rohoni. Ndio maana hata umkanye vipi hakuelewi. Logic will always be inferior to spirits. Mantiki siku zote itazidiwa na roho. Unapomwelezea mtu kwa mantiki, huyo kaka mwenyewe hata haeleweki, unaweza kuelewa naye? Hapo unaongea mantiki. Yeye ameshikwa rohoni. Unasikia? Unataka umfunge kamba asiende kuolewa, mgerasi anakata. Ulimwengu wa roho ni mtu kwa huyu kijana ukimwona anaishi na mwanamke anayemzidi, mwenye mtoto asiye wa kwake, ambaye pia hamjui baba yake, ila anamhudumia. Nini hiki? Maisha katika ulimwengu wa aina mbili.